Matokeo mazuri sana na kuitangaza Dar es Salaam. Mnaona hao wazungu tuko nao hapa wamependa mazingira mazuri ya usafi na mpango mzuri wa Coco Beach, wanakuja kupata huduma hapa. Dar es Salaam imetajwa kuwa jiji la sita kwa usafi katika Afrika. Piga makofi. Mabalozi wetu akina Shaffih Dauda yuko wapi? Shaffih Dauda toka Klaus walituunga mkono sana kwenye kampeni ya usafi. Hatujatumia nguvu, tumetoa elimu, tumewahamasisha wananchi wetu, na leo tumekuja kufanya kipengele kimojawapo katika kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, eneo la beach. Tutakuja na kipengele kingine tutakaoshirikiana na TARURA kuhakikisha mitaro sio sehemu ya kutupa takataka. Tutasafisha mitaro tu. Mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa sana Lucas, diwani wetu wa kata ya Msasani. Tunaona viongozi wa chama wakiongozwa na Badili Mangula, yuko wapi? Wapo hapa kata ya Msasani. Tunaona mwenyekiti wangu wa tawi huku Masaki, na wote wanajumuiya wa usafi na Coco Beach mlioko hapa na waandishi wa habari, niungane na wenzangu kuwashukuru sana Meridian Bet kwa kuja na wazo la kushirikiana nasi katika kata yetu kufanya usafi. Nawashukuru sana. Nimshukuru na kumpongeza balozi wa usafi Lax. Yuko wapi? Lax, kimsingi usafi huu unafanyika katika kata yangu ya Msasani, lakini yeye alikuwa wa kwanza kunitaarifu kwamba mimi kama balozi wako nashirikiana na Meridian Bet na kualika kwamba tuje tufanye usafi. Yeye anakaa mbali sana, lakini ameungana nasi katika usafi na kupongeza sana.
Habari za asubuhi viongozi pamoja na wananchi wa eneo hili. Kwanza kabisa nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kukubali wito wetu wa kushirikiana na sisi kufanya usafi eneo hili la Coco Beach. Lakini pia nashukuru pia viongozi wa wilaya, viongozi wa wilaya, asante sana. Kubwa zaidi ni washukuru wananchi wote wa eneo hili la Coco Beach kwa kushirikiana na sisi pamoja na mkuu wa mkoa kushiriki usafi tangu asubuhi tulipokutana hapa mpaka hapa tulipoenda kumalizia.
Zile za ndani zinakuwa kwa Ali Kiba.
Ndio. Basi Kariakoo, basi tarehe 26 Mungu akipenda tutakutana Kariakoo na mkuu wa mkoa Tabata. Basi tutakutana Tabata na mkuu wa mkoa, tutafanya zoezi hili tena. Lengo letu ni lile lile kwamba Dar es Salaam inapaswa kuwa safi. Amesema mkuu wa mkoa tuko nafasi ya 6, basi tujitahidi twende tukachukua nafasi ya kwanza, tukawashushe pale wakina Cape Town na maeneo mengine, ili jiji letu liwe sehemu ya mfano kwa Afrika ikiwezekana na dunia. Asante sana.